Cha Kutoka 14:14. Kitabu cha Kutoka 14:14. Kutoka 14:14. Wanaojiuliza natokea Mlandizi, na mchungaji Videa ndiye aliyekuwa mlezi wa kituo chetu, kwa na taarifa nzuri za kituo chetu. Nianze ule mstari wa 9. Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake. Nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahiroth, kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili sivyo tulokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Nimekwambia na dakika 30. Hii ni habari ya taifa la wana wa Israeli. Kiongozi wao alikuwa ni Musa. Mungu alimpa maagizo Musa, nenda ukawatoe wana wa Israeli Misri, ila hakumwambia ni kwa namna gani. Nifuatilie vizuri, najenga msingi. Nasema hivi, Musa kiongozi wa wana wa Israeli alipokuwa kwenye nchi ya Midia, wakati anachunga kondoo, akaona kijiti kinawaka. Wakati anatafakari na kufikiria maajabu ya kile kijiti, akasikia sauti kwenye kijiti ikamwambia Musa, mahali unapopakanyaga ni patakatifu, kwa hiyo vua viatu. Wakati Musa anavua viatu ili apakaribie, alipokaribia kwenye kile kijiti, Mungu akamwonyesha ishara kadhaa. Amechukua hiyo fimbo, tupa, akatupa, ikageuka kuwa nyoka. Wakati Musa bado anafikiria maajabu ya namna hii, ndipo Mungu anamwambia, nimekuita, nenda kule Misri ulikokimbia kwa sababu ya kuua, nenda kawaokoe wana wa Israeli uwarudishe Kanaani. Musa alitoa excuse kama mwanadamu, akamwambia Mungu, mimi nina kigugumizi, nitawezaje? Aliongea aliweza kuongea, lakini Mungu anamwambia, nimekuamuru, si mimi niliyekuamuru, nitakuwa pamoja na wewe, nenda. Musa akakubali wito, akapokea wito, akaanza safari, akaweka mikakati ya kwenda kuokoa wana wa Israeli. Wakati Mungu anampa Nini kinalitokea katika hatua zote? Maana alimwambia Mungu, akasema Mungu, yule yule Farao yule yule nilimkimbia, niliua. Akamwambia, yule uliyemkimbia alishakufa, nenda. Alipofika akatoa taarifa, kukatokea taharuki. Wasomaji wa Biblia mnaelewa. Mungu akaachilia mapigo 10 kwa Wamisri, lakini wakati Mungu anamwita Musa hakumwambia kwamba kuna mapigo 10 utayakuta kule. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Leo ni sikukuu ya vijana. Mungu hajakwambia kinachokutokea mbele yako, ila amekwambia imba. Hajakwambia huko watakwambia sauti lako ni la zege, hajakwambia. Hajakwambia kwa vikwazo utakavyokutana navyo, hajakwambia, lakini amekupa jukumu la kuitika wito. Habari ya vikwazo ni swala la yeye na vikwazo vyako. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Nisikilize vizuri. Wakati Musa ameshuhudia mapigo 10, amefanikiwa kuondoka. Wamekaa siku kadhaa njiani wakielekea bahari ya Shamu. Sasa angalia, kulia mlima, kushoto mlima, mbele wanaiona bahari ya Shamu, alafu nyuma Farao na kundi lake wanakuja. Haujanielewa? Haujanielewa? Hebu nenda kwenye maisha yako ya halisi. Umeme umekatika, kodi ya nyumba hujalipa, ada ya shule mbele yako, alafu una madeni unadaiwa huku, wanakuja kuchukua vitu vya ndani, alafu huna cha kulipa. Alo, unaiona bahari yako ya Shamu? Unaiona? Wana wa Israeli wanaona mbele yao, wanaona bahari ya Shamu. Kulia kuna mlima, hawawezi kwenda. Kushoto kuna mlima, hawawezi kwenda. Nyuma wanaona farasi wa vita wanakuja, alafu wao hawana silaha, Amekukataa, watoto hawaeleweki, na kwenda kusoma haieleweki. Hizo changamoto ukiziona mbele utaona kama unalaana dunia nzima. Ndicho walichokiona wana wa Israeli. Hawakukiona kingine zaidi ya mauti, hawakuona kingine zaidi ya kufa. Ngoja nikwambie, ninayo habari njema asubuhi ya leo. Nina taarifa kutoka mbinguni asubuhi ya leo. Kuna watu wanapita kwenye changamoto, wanafikiri Mungu wa Israeli amewaacha. Kuna watu ambao saa hii wanalia, hawajui nani atawafuta machozi. Ninayo habari njema, yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, anakujua kabla hujajijua. Yeye ndiye aliyekuumba, alikutoa tumboni mwa mama yako. Daudi anasema, toka tumboni mwa mama yangu wewe ndiye Mungu wangu. Toka uliniumba toka tumboni mwa. Ngoja nikwambie, huyo aliyekuwa pamoja na wewe ulipokuwa tumboni, ulikuwa hujui kitu, akakuleta duniani, hatakuacha. Nina uhakika na Mungu aliye hai. Hata kama unapita kwenye jaribu kubwa, usikate tamaa, endelea mbele, sogea mbele kidogo. Mbele kidogo unapoenda ndiko kuna muujiza wako. Mbele kidogo unapoenda ndiko Mungu ameamuru akuvushe. Sijajua Mungu anaongea na nani hapa. Ngoja nikwambie, wakati mwingine vijana tuna na mambo mengi tunapoanza maono. Ngoja nikwambie. Na mimi ni kijana. Rafiki yangu yeye alisema anamalizia ujana, mimi ndio kama niko katikati kwenye ujana. Yaani ndio naanza anza hivi. Ndio naanza. Safi sana. Maana na miaka 10 kumalizia ujana. Kwa hiyo ndio naanza anza hivi. Sasa wewe nikwambie, wakati unaanza jambo usisubiri ueleweke. Musa hakusubiri kueleweka na Farao. Farao hakumwelewa Musa. Wale wa Misri hawakumwelewa Musa. Wakati Musa anawaambia Mungu ameniambia twendeni Kanaani, hakuna aliyemwelewa, hakuna. Wengi waliona Musa anawakatisha watu kazi. Unapokuwa umebeba maono, unapokuwa umebeba vision, usisubiri kueleweka. Ukisubiri kueleweka ufiki. Kwa nini? Kwa sababu hao wanaosubiri wa kueleweka, wa kuelewa, nao hawaeleweki. Ni vigeugeu. Ukifanya vizuri wanaenda na mtumbo wanakupongeza, ukikosea watakusomea. Wewe fanya kile unachosikia ndani yako.
Watuhurumie, useme pole pole, utachoka. Haleluya, haleluya. Kama unamjua Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, aliye mwaminifu, asiye muongo, si mwanadamu atasema uongo, ni wa jana, ni wa leo, ni wa milele, hajawahi kubadilika. Kama unamjua huyo, endelea mbele, yuko pamoja na wewe, usiogope, sema amen. Kama unamjua Mungu, acha kujitetea kwa watu, acha kujipendekeza kwa watu ili wakujue. Akikujua Mungu inatosha. Akikujua Mungu inatosha. Acha wengine waone matendo ya Mungu kwako. Wewe nikwambie, wana wa Israeli walifikiri Mungu hayupo, waliona bahari wakaona ndio mwisho wao. Hapo ulipofika sio mwisho wako. Ili madamu unapumua sio mwisho.
Amen.
Ili madamu una miguu miwili huu sio mwisho. Endelea mbele, usikate tamaa. Kama una biashara endelea nayo. Kama ni kwenye ndoa endelea. Kama ni kwenye kazi endelea. Kama ni kwenye familia endelea. Usikate tamaa. Waliookoka wanamjua Mungu wao. Sikiliza, Biblia yangu nayosoma inaniambia wamjuao Mungu wao watafanya mambo makubwa. Biblia inaniambia wamjuao Mungu wao, haijalishi wamedharauliwa kiasi gani, ili maadamu mnamjua, iko neema inakuja.
Amina.
Ili maadamu mnamjua, maono uliyobeba yatatimia. Ili maadamu mnamjua, ulichokibeba hakitakufa njiani. Ili maadamu mnamjua, umebeba wito wa namna gani, haijalishi vipingamizi unavyokutana navyo, songa mbele. Haijalishi changamoto ulizonazo, songa mbele. Haijalishi wanakusema vibaya, songa mbele. Hata kama hawakuelewi, waambie kwanza, waambie mimi sieleweki. Nani aliwahi kuona upepo unaeleweka? Upepo haueleweki, na waliookoka hatuelewekaki. Ukiona unaeleweka, una shida mahali. Haleluya. Ukiona